Kama tunavyofahamu, hii ni wiki ya huduma kwa wateja, na lengo kuu hasa la wiki hii ni kuhakikisha watumishi tunahamasika katika kutoa huduma bora kwa wateja wetu. Sio kwamba tutoi huduma bora, tunatoa huduma bora, lakini tuendelee kuboresha na kuhamasika wale wengine wote ambao hawajafikia katika kile kiwango ambacho kinatakiwa. Tunapaswa kuhakikisha kwamba tumefikia hicho kiwango cha kutoa huduma bora. Huduma bora ni maana kwamba tumridhishe mteja wetu. Kwa hiyo wateja wetu karibuni sana, tunawapenda na tuko tayari kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwenu. Na niseme tu kwamba huduma bora kwenu wanachama wetu ni haki yenu. Kwa hiyo kila mwanachama, aidha bado mtumishi au umestaafu, ni haki yako kuendelea kupata huduma bora kutoka katika watumishi wa mfuko. Kwa hiyo kila mtumishi ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anatoa huduma bora kwa wanachama, na mwanachama anapoondoka ameridhika na majibu yaliyotoka katika ofisi yetu ya kanda ya Mashariki. Niseme kumekuwa na wimbi kubwa sana la matapeli. Wastaafu wetu wamekuwa wakitapeliwa sana sana. Kwa hiyo niseme tuwe waangalifu sana, kwa sababu mtu unapokuwa umestaafu, pengine wewe mwenyewe unaweza kutoa taarifa zako kwa vijana au rafiki kwamba mimi nakaribia kustaafu. Yaani mtu anapokaribia kustaafu, jamii nzima inakuwa inamwangalia yeye, kwa sababu inasema kwa sasa sega limeiva, anataka kudondosha nini? Asali. Kwa hiyo miluzi inakuwa mingi kila kona. Huyu atakwambia weka huku, huyu atakwambia weka huku, lakini utakwambia fanya hiki, atakwambia lete nikufanyie hiki. Lakini pia matapeli wamekuwa wengi sana, wanawatapeli, wanawaibia sana wastaafu wetu, wastaafu hasa ambao tumewalipa mafao. Kwa hiyo naomba sana mjitahadhari kwa wimbi hili ambalo la wizi ambalo lipo. Kwa hiyo usipate taarifa ya kutuma. Huduma za mfuko ni bure. Tunatoa huduma zetu bure. Kwa hiyo unakuta walio wengi wanapigiwa, wanaambiwa tuma sijui hela ya VAT, sijui kodi ya nini. Sisi tunatoa huduma, tuko hapa tunatoa huduma bure. Kwa hiyo endapo utakuta mtu anataka huduma alafu anakuambia utoe hela, tafadhali sana wasiliana moja kwa moja na ofisi yetu.
Sisi tunamjali kila mteja wetu, na kuna wateja ambao hawakuweza kufanikiwa kufika kwenye ofisi zetu ambao wana afya zinasumbua kidogo. Kwa hiyo tumeamua kwamba tuwafate majumbani kwa sababu wote ni wateja wetu, waweze kupata huduma zetu kiurahisi. Na ukiangalia kwa sasa hivi kweli tunakuja kuwahudumia majumbani, lakini huko tunakoenda mbele watakuwa wanajihudumia wenyewe kwa kutumia PSSSF kiganjani, wana download and then wanajiverify wenyewe baada ya kuwa tunakuja kwenye majumba yao. Lakini hata hivyo inatusaidia kujua mteja anaendeleaje, je, anafurahia huduma zetu au ana malalamiko yoyote. Kwa hiyo na yenyewe inatusaidia kupata feedback kutoka kwa wateja wetu.
Niliugua, kwa hiyo ikawa mwezi wangu wa kusajiliwa sikuenda. Sasa nilipokwenda PSSSF wakaniambia, hapana mama, usipate shida, wewe nenda kasubiri nyumbani tu, atakuja mtu wa kusajili. Niliona kama ndoto kuona mtu anakuja nyumbani na kuuliza. Sisi tunakaa huku sehemu ambayo hakufahamiki sana, lakini kuuliza mpaka kufika na kunisajili. PSSSF kwa kweli ni waungwana, kwa sababu labda mimi nilizoea siku tulizofanya kazi kila kitu ilikuwa njoo ofisini, njoo ofisini, na labda walikuwa hawaangalii kama mtu ana changamoto gani. Lakini leo ninayo furaha, PSSSF wamekuja nyumbani na wakaribisha sana.
Mashirika mengi yanaweza yakawa na huduma ambazo zinahudumia watu, lakini hii naona sasa ni hali ya kipekee sana. Na niseme kwamba ukarimu kwa wateja ni jambo kubwa sana na inafariji. Sasa sisi wastaafu, ukiona kwamba ni mahali ukifika unapokelewa, ni mahali ambapo ukiwa nyumbani bado una matumaini kwamba wanaweza wakakufikia. Na ninaambiwa sasa hivi unaweza hata ukajisajili kwa simu. Ni maendeleo makubwa sana. Na nafikiri ni vizuri kutoa shukrani za pekee kwa uongozi wa PSSSF na kuwa na matazamio makubwa zaidi kwamba jinsi siku zinavyoenda, na nafikiri patakuwa na mambo makubwa kuliko tulivyo sasa.